Kumnusuru Musa alioibeba wa kwanza ni mama, ni mwanamke ndiye alomnusuru mtume wa Allah. Lakini huyu mtoto aliokotwa tena karibu na nyumba ya Firaun. Faraon alipoletewa kuona mtoto mchanga ametoka baharini na salama yualia, akasema huyu ndiye adui yangu huyu. Kwanza angalia alivyo na roho ngumu, bahari yote hakufa huyu, huyu ndiye adui, chinja. Lakini nani aliyemsaidia Musa asichinjwe mbele ya mikono ya Firaun? Mwanamke. Wallahi thamani yenu ni kubwa wanawake, mkijitambua. Mkewe akamwambia la taktuluhu, msimuue. Kwanza akasema qurratu ainun li, qurratu ainun li walak, la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidahu walada. Mme wangu. Na hii ndiyo pawa ya mwanamke. Mwanamke pawa yake anaweza kuconvince mwanamume, anaweza kumzingua mwanamume akambadilisha mawazo yake, lakini mpeleke kwenye mawazo ya wema, usimpeleke kwenye mawazo ya shari. Firaun asema achinjwe huyu, huyu ndiye hasa huyo adui tunamtafuta. Haiwezekani mtoto mchanga kama huyu akasurvive baharini. Amwambia qurratu ainun li, kitoto kizuri hiki, furaha ya macho yetu mume wangu. Sisi kule wakicheza kina mama na watoto wao, umbeba mtoto mchanga kidamani, kizuri, Msimuue huyu, atakuja kutufaa huyu, hatuna mtoto sisi Firaun, au tumtamfanya tamuadopti tumfanye mtoto wetu. Firaun akapewa maneno mazuri, litaskunu. Wanawake ndio mlobeba utulivu. Hizi mbio unazoziona mumeo hana time na wewe, akaa mpaka vijiweni wasinzia yualala, kwa sababu wewe umezima switch ya utulivu nyumbani. Lakini tukiuleta utulivu tulioumbiwa, basi hizi nyumba zitamakinika. Mume yule likasahau Farao na uadui, akasema basi sawa, what next? Sasa tufanyeje sasa?